Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ishara 8 unaweza kuwa na karama ya unabii. Ishara 8 unaweza kuwa na karama ya unabii. Kuna watu wengi tuna karama lakini tunakuwa hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Maisha ya mwanadamu yamefichwa kwenye vitu wasivyovijua. Kitu chochote usichokijua ni fumbo kwako, hata kama unacho hakiwezi kukusaidia. Nataka nikufundishe na nikuelekeze. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo leo ukianza kujua, kugundua, kutambua Mungu alichokiweka ndani yako au karama Mungu aliyoiweka ndani yako, ndipo utaanza kuifanyia kazi, na hapo ndipo utaanza kuona utukufu wa Mungu ukionekana kwenye maisha yako. Ishara 8 unaweza kuwa na karama ya unabii. Unajuaje kama una karama ya kiroho ya kinabii? Ni kawaida watu wengi duniani kujikuta mwanzo hatujui zawadi tulizopewa na Mungu za kinabii, na maswali yanakuwa ni mengi. Kuna ishara tunaweza tuwe nazo, lakini kwa sababu ya kutojua basi tupuuze, na mwisho wa mwisho kile kipawa hakiwezi kutusaidia, na mwisho wa mwisho kinakufa. Kumbuka, unapokuwa umepewa kipawa au karama, inaweza iwepo, haitokufa, haitoondoka, lakini itakuwa dormant, haifanyi kazi. Gift of God is irrevocable. Mungu anapokupa karama huwa haiondoki. Ndio maana shetani mbali na kuja kumwasi, ile karama aliyokuwa amempa bado iliendelea kuwa naye, ndio maana anatumia kumwasi Mungu. Kwa hiyo Mungu akishaachilia kitu juu yako hakitoondoka. Utaasi, kitakosa nguvu, kitakosa mwelekeo, na mwisho wa mwisho ni kama kinaonekana kimekuwa dormant, kimezikwa, lakini bado kimo. Unahitaji kukichochea, unahitaji kutengeneza tena na kurudi tena. Kwa hiyo ukiona haya 8 usipuuze, anza kushughulikia karama yako ya kinabii, kujifunza, kupata ufahamu, kupata maarifa, kupata uelewa, ili Mungu atengeneze na wewe. Cha kwanza, unatamani uhusiano wa karibu na Mungu. Ukiona unaanza kuwa na kiu na mahusiano na Mungu, ndugu yangu, jua kuna karama ya kinabii. Kumbuka ufahamu wa kinabii kutoka kwa Roho Mtakatifu. Hicho kitu lazima tukijue. Lakini pia ni kutokana na uhusiano wa karibu yetu sisi na Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu, kusikiliza sauti yake, kusikiliza ufunuo wake ni rahisi sana. Lakini pia ishara moja ambayo itakuonyesha una karama ya kinabii inaanza kudhihirika pale unapokuwa uhusiano wa karibu na wa kina na Mungu. Unapokuwa na uhusiano naye, ina maana Mungu ataanza kukutumia. Lakini pia hiyo ni sababu kwamba Mungu amekuita uwe mtu anayeweza kusikiliza ile minongono ndani ya moyo wako. Kwa hiyo lazima ujifunze, uwe na nia na uwe tayari kupitisha kwa watu wengine kile kitu ambacho Mungu amekupa. Yohana 13:23 mpaka 25. Lakini kitu cha pili utakachokiona, unataka kujifunza kuhusu unabii. Ukianza kuwa na kiu ya kutaka kujifunza kuhusu unabii, jua Mungu ameweka karama ndani yako ya kinabii. Kusoma Wakorinto wa kwanza 14:1 anakwambiaje? Ifuateni njia ya upendo na kutaka sana karama za Roho, hasa unabii. Kwa nini Mungu ametanguliza unabii sana? Kwa sababu gani? Unabii ni sauti ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu, lakini pia unabii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ndio maana Mungu anaweza aitangulize zaidi. Sasa kuwa na njaa, kuwa na hamu ya zawadi na kipawa cha Roho Mtakatifu kinavuta mwelekeo wako na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hicho kitu lazima ujifunze. Lakini ukisoma Zaburi 37:4 inasema, jifurahishe katika Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Lakini kitu cha tatu, una tabia ya kuomba kinabii. Una tabia ya kuomba kinabii. Kwa hiyo kuna maombi ya kawaida na maombi ya kunena kinabii au kuomba kinabii. Kumbuka, karama ya unabii mara nyingi huonekana katika maombi kabla ya kudhihirika katika njia nyingine. Ni vitu gani vya msingi vya kuangalia na kuzingatia au maombi ya kinabii yako vipi? Kwanza, unajikuta unaomba jambo moja kwa moja ambalo hakuwa umelifikiria na unagundua kuwa Roho Mtakatifu amekuongoza.
Cha pili, utashangaa kwamba umepokea mrejesho wakati wa kuombea mtu au hali nyingine kwamba kile ulichoomba ndicho hasa kilichohitajika. Lakini tatu, unashangaa Mungu amekupa maarifa katika maombi ambayo hukuweza kuyajua kwa njia ya asili. Kwa hiyo maarifa yale ina maana bado ni kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu nabii, ili uwe nabii lazima uwe na hekima, uwe na maarifa, uwe na roho ya utambuzi. Kwa hiyo vipawa hivi vya Roho Mtakatifu huwa vinategemeana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 5:14 mpaka 15 inasema, huu ndio ujasiri tulio nao katika kumkaribia Mungu, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba anatusikia chochote tunachoomba, tunajua kwamba tunayo yale tuliyomwomba. Lakini ishara ya nne, umekuwa na uthibitisho kwamba unasikia kwa usahihi kutoka kwa Mungu. Je, nataka nikuulize, kupitia ndoto, kupitia maono, unasikiliza kutoka kwa Mungu? Kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi nitajifunua kupitia maono na nitanena naye kupitia ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza akunene na wewe kupitia ndoto. Ndio maana huwa nawaambia watu, angalia ndoto zako ni za aina gani na zina kasi kiasi gani na zina wingi kiasi gani. Ukiwa unaota ndoto kwa siku hata 10, 15 au hata 5 kwenda mbele, na hata nyingine ukizisahau ukakumbuka baadhi, basi jua Mungu anasema na wewe sana. Kuna uwezekano mkubwa wa kuja kuibua na kipawa cha kinabii ambacho kitaweza kusaidia mamilioni mamilioni ya watu wengi hapa duniani. Lakini pia lazima uweze kujua, kusoma pia kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anakuambia hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu, japokuwa sisi hatujali. Kwa hiyo ishara za kinabii unaweza ujikute kwamba Mungu anahitaji uwe tayari kusikiliza sauti yake. Lakini hapa pia kwenye kusikiliza sauti ya Mungu lazima uangalie, je, wale watu uliowaombea au unaoshiriki nao katika kazi ya kinabii, je, wamekupa maoni? Jiulize juu ya hicho kitu. Je, umepata maoni juu ya kudhihirisha kile kitu? Lakini je, umejikuta ukifikiria juu ya maandiko na ujumbe ambao umeuona? Lakini je, umeandika kitu chochote na unaamini kwamba Mungu kasema na wewe? Hayo ni mambo ya kuweza kuzingatia. Lakini kitu cha tano, watu wamesaidiwa na maono ya kinabii ulioshiriki nao. Kwa sababu kushiriki maono ya kinabii na yasilete matokeo, kuna possibility kubwa. Je, kile kitu kweli kinaleta matunda? Je, watu ulio watabilia, je, umetumia njia sahihi na ukawapa suluhu ili wapate matokeo? Kwa sababu kuna wengi, unaweza umpe mtu unabii lakini usimpe njia ya kuweza kufanyia ile kazi unabii. Kwa hiyo kupokea unabii ni kitu kimoja au kutoa unabii ni kitu kimoja, lakini ule unabii kuleta majibu ni kitu kingine. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 13 na 14, hapa inaonesha ishara ambayo itakusaidia, ni ishara ya upendo ambayo itaweza kusaidia uzae matunda kiroho. Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:3 anakwambia Mtume Paulo alisema, yeye atoaye unabii husema na watu kwa ajili ya kuwatia nguvu, kuwatia moyo na kuwafariji. Yeye atoaye unabii hulijenga kanisa. Lakini pia kwa maswali ya kujiuliza, je, watu wamesaidiwa na kutiwa moyo kwa kile kitu ulichokifanya? Je, kanisa limejengeka? Lakini kitu cha sita, lazima ukijue kwamba unajikuta katika mazingira ambapo neno kutoka kwa Mungu linahitajika. Unapojikuta kwenye mazingira kwamba unahitaji neno kutoka kwa Mungu, ni ishara ya kinabii, inakupa msukumo wa kutaka kuisikiliza sauti ya Mungu. Hii ikiwa na maana gani? Mfano, mtu anayeomba naye anahitaji neno la kutia moyo kutoka kwa Mungu, lakini una hali fulani ya kibinafsi ambapo mwongozo wa kinabii ni muhimu kwako. Hiyo yote ukikuta sasa unaanza kutengeneza mazingira ya maombi, lakini unakuta unakuwa unahitaji kusikiliza kutoka kwa Mungu. Hiyo ni ishara kwamba ya uhitaji wa karama ya kinabii. Lakini saba, una maadili ya kinabii. Maadili ya kinabii ni yapi? Kwanza ni upendo kwa uwepo wa Mungu. Upendo Usipokuwa na upendo, anakwambia hata ukiwa na karama yoyote itaondoka. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 na kuendelea na sura ya 13 na 14. Lakini pia unaweka thamani kubwa katika kusikia sauti ya Mungu na karama ya unabii na huduma kwa ujumla. Lakini pia unakuwa na shauku juu ya ahadi za kinabii za Mungu, lakini pia unapenda utakatifu na haki na viwango vya uadilifu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ukikuta unatafuta utakatifu, ukiwa unataka uadilifu, ukiwa unataka shauku ya ahadi ya kinabii, lakini pia unakuwa unahitaji kusikiliza sauti ya Mungu na una upendo, basi jua hizo ni DNA za kuwa una karama ya kinabii. Lakini 8, umepitia majaribu kuhusiana na karama yako ya unabii. Umepitia majaribu. Kila chochote unachokiona hapa duniani kimefanikiwa, kimejaribiwa. Kusoma Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini pia lazima ujue, je, mchoro tunaoona katika maandiko ni kwamba mtu aliye na wito na huduma kupitia jaribu na kushindwa muda mwingine, na kile tunachoweza kuita uzoefu kwenye kipindi cha jangwa, matatizo mbalimbali. Chukulia mfano tu kwenye maandiko matakatifu, watu kama manabii labda Yeremia, Ezekieli. Chukulia manabii wengi sana ambao unawaona kwenye maandiko, wakina Musa, manabii wengi wakina wengi sana wakina Paulo. Ni watu ambao wamepitia mengi sana, lakini Mungu hakuwaacha. Kwa ukiona unapitia majaribu kuhusiana na kile kipawa na karama ya Mungu iliyoko ndani ya maisha yako, jua hapo Mungu amekuita kuja kuwa nabii na anza kushughulika juu ya hilo. Mimi ni kualike kuanza kutambua kusudi la Mungu na karama ya Mungu aliyoiweka ndani yako, ili uweze kujua, ili Mungu akufanye mtu mkuu duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, na nikuambie kwamba usiache kutuma maombi 12, na pia kama unahitaji kuchochea karama yako na unahitaji karama ya kinabii au karama mbalimbali za kiroho, usiache kuandika kwa Mungu. Unapoandika kwenye maombi yako, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atasikiliza ile haja yako na kuanza kukutengeneza na kukuchonga. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya kuimarishwa zaidi, lakini pia na vitabu vya kukusaidia kwenye mafundisho ya kiroho, ya ndoto, ya kinabii. Lakini pia usiache kututafuta kwa mafundisho ya mahusiano na mafundisho ya utajiri na mafanikio. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you. Our Holy God loves you. Our beautiful Holy Spirit, Holy Holy Spirit loves you so much. Thank you for watching.